Dawa ya nyota mbili ama 2 stars ama ukipenda Anise Star au Star Anise pamoja na Starfish. Nimetumia au ningependa kuitumia fursa hii nizungumze nawe machache katika yale yanayohusiana na ubora na thamani zilizomo katika dawa hizi. Na tunaanza na Star Anise, na hapa nitakutajia mambo matano au faida tano zinazopatikana katika Star Anise. 5 health benefit of Star Anise. Star Anise ni dawa ambayo inalimwa, ni mmea ambao unalimwa katika nchi nyingi duniani. Unalimwa katika nchi za Far East na Middle East. Lakini leo nataka nikuelezee moja ya maajabu ya dawa hizi katika maeneo makubwa matano. Wahindi, taifa la Wahindi wanalima sana mti huu na ni mmoja ya mti wanaotumia kama dawa, na wanaonyesha una faida nyingi sana ambazo na wewe pia unaweza kwenda kuziona mara utakapoingia Google. Wahindi Star Anise wanaita Chakrapur, inaitwa Chakrapur. Chakrapur ndiyo jina la Kihindi la Star Anise, au ameita hivyo kwa AKA yake, AKA Chakrapur. Dawa hii ina maajabu mengi sana, na kutokana na muda tu hapa nitazungumzia faida tano za Star Anise. Faida ya kwanza ya Star Anise ni moja kati ya oxidants. Star Anise ina wingi wa maajabu ya oxidants. Oxidant ni nini? Oxidant ni vitu maalum. Oxidant ni tunaweza tukazungumza ni vitu vinavyoweza kusaidia kuondoa sumu na takataka sumu katika mwili. Yani oxidant ni dawa, ni antibiotics ambavyo vina uwezo mkubwa wa kuondoa takataka sumu au baadhi ya sumu katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo kusema kwamba anise ni natural detoxification, ina uwezo wa kudetoxify baadhi ya sumu za vyakula, vinywaji, madawa, mionzi na aina mbalimbali za kemikali ambazo unaweza kuzitumia katika chakula, vinywaji au hewa au matibabu yanayotumia aina mbalimbali za sumu. Imekuwa oxidant kwa sababu inaweza kutibu magonjwa, inaweza kutibu maradhi yanayotokana na sumu mbalimbali, vidonda na kadhalika. Kwa hiyo yenyewe ina uwezo pia wa kuzuia kansa, ina uwezo wa kuzuia kansa na kutoa vimelea vya asili vya kansa ambavyo vinaweza kukupata kutokana na matumizi ya vyakula mbalimbali katika mwili wako. Lakini pia Star Anise ina maajabu ya kuwa na wingi wa vitamini A. Star Anise ni moja kati ya dawa yenye vitamini A kwa wingi sana. Lakini pia Star Anise ni dawa yenye wingi wa vitamini C kwa wingi, na hapa nitaeleza kwa kina nitakapotaja faida ya tano ya Star Anise, hasa katika dunia ya leo yenye shida ya tatizo la corona au COVID-19. Kwa hiyo Star Anise imekuwa na wingi au imekuwa na utajiri mkubwa wa oxidants, vitamini A na vitamini C. Matatu haya ndani ya anise yamejazana, na hizi ni miongoni mwa faida za tunaita za kibiolojia, yani benefits ama faida za kibiolojia.
Lakini faida ya pili inayoweza kupatikana katika star anise, star anise ina uwezo mkubwa wa kutibu aina mbalimbali za magonjwa ya mafua kwa sababu ya wingi wa vitamin C, kwa sababu ya wingi wa oxidants. Virusi za namna yoyote zinapozalisha tatizo la mafua, unapotumia star anise unakuwa umetibu na inaweza kukinga magonjwa ya flu ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu, na tiba ya mfumo wa hewa na vidonda vya koo pamoja na kwenye mapafu. Kwa hiyo naomba niitumie fursa hii kuwaambia wasikilizaji wetu kwamba na watazamaji wetu kwa ujumla kwamba star anise ni moja ya matibabu mazuri ya mfumo wa hewa, COVID-19 na aina mbalimbali za maradhi ya mfumo wa hewa na vidonda vinavyoathiri katika mfumo wa hewa, ikiwemo njia ya chakula, yani esophagus, vidonda katika njia ya chakula, lakini epiglottis katika aina ya mfumo wa hewa, njia ya hewa inayokwenda kwenye mapafu. Unapotumia kijiko cha star anise katika maji ya vuguvugu, inaenda kuondoa tatizo hilo na ni tiba nzuri kwa magonjwa ya mafua, yani flu, pamoja na vidonda katika mfumo wa hewa na katika mapafu. Ni kwa nini? Kwa sababu kwanza ina kiwango kikubwa cha vitamini C, ambayo vitamini C kazi yake ni kutengeneza kinga katika mwili wa mwanadamu na kuufanya mwili kuwa strong kwa kuwa na kinga za kutosha. Faida ya tatu ya star anise ni kusaidia kujenga mfumo wa digestion. Katika hali ya kawaida kuna watu wengi wamekuwa na shida ya digestion system, mfumo wa usagaji chakula katika mwili ambao unaweza kusababisha constipation, ambao unaweza kusababisha peptic ulcers, ambao unaweza kusababisha duodenum ulcers. Sasa unapotumia mafuta ya anise, moja ya maajabu yake inakwenda kusaidia ulainishaji wa choo. Wale watu wenye shida constipation kwa muda mrefu, wale watu wenye shida digestion system, hawapati hamu ya chakula, tumbo linakuwa na gesi, anapata kiungulia, choo kinakuwa kigumu, anapoteza hamu ya chakula, tumbo linawaka moto. Anapotumia mafuta star anise yanakwenda kuondoa tatizo hilo. Kubwa zaidi, mafuta ya star anise yanakwenda kusaidia kuzirudisha rojo zilizopotea katika kuta za mfuko wa chakula au kuta za utumbo mwembamba, ambazo kazi yake ni kuzuia asidi inayoshuka katika mfuko wa chakula pamoja na utumbo mwembamba zisiunguze viungo vya ndani au kuta za ndani za mfumo wa usagaji wa chakula, na hivyo kwenda kutibu au kuzuia tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tunaporudi kuizungumzia star anise, moja ya faida yake ni kusaidia digestion system na kuimprove yale maradhi yanayoweza kuathiri katika mfumo wa digestion system. Lakini jambo la nne, ukiacha hilo, star anise inakwenda kurekebisha sukari katika mwili. Wagonjwa wa kisukari watakwenda kufaidika kwa kiasi kikubwa wanapotumia star anise. Mafuta haya kazi yake pia, au miongoni mwa kazi zake, ni kwenda kureduce kiwango cha sukari katika damu, ni kwenda kuihamasisha kongosho iweze kuactive uzalishaji wa insulin kwa kiasi kikubwa, na hivyo kuifanya insulin iweze kuikabili sukari iliyopo katika damu na kufanya sukari iliyopo katika damu iweze kufanya kazi yake vizuri, iweze kunyonywa vizuri, na insulin iweze kufanya kazi ya kuipokea sukari, kuisambaza sukari na kuifanya sukari iweze kutumika vizuri katika mwili. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na maajabu yaliyomo ndani ya star anise mafuta, ambayo uwezo wake mkubwa ni kusaidia mwili kupata hiyo insulin, kuzalisha hiyo insulin ambayo kazi yake kubwa ni kuwa mwenyeji wa sukari ambayo imekuwa absorbed katika blood capillaries baada ya kuwa digestion system imefanyika katika mwili. Faida ya tano.
Faida ya tano ya mafuta ya Star Anise yanapotumika kwenye maji ya vuguvugu kwa kunywa, yana uwezo mkubwa wa kumsaidia mgonjwa au mwanadamu ambaye amepoteza uwezo wa tendo la ndoa, na hii inaweza kumsaidia mwanamme kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja katika usiku mmoja. Kwa hiyo wale watu ambao wamekuwa na shida ya hamu ya tendo la ndoa, wamekuwa na shida katika kupata tendo la ndoa, Star Anise pia ina kiwango kikubwa cha madini ya zinki. Star Anise ina uwezo mkubwa wa kuzalisha homoni ambazo zinapelekea kutia hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unapotumia Star Anise kijiko cha chai katika maji ya vuguvugu asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni, ukanywa utaratibu huu kwa mara mbili kwa siku, kwa mara mbili au mara tatu kwa siku, usiku huo unaoamkia au unaokwenda kulala baada ya kutumia Star Anise, inakwenda kusaidia hali ya kutia hamasa ya tendo la ndoa, na una uwezo wa kulirudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja katika usiku mmoja. Kwa hiyo kama ulikuwa unapata shida katika tendo la ndoa mara moja, labda unapata tendo la ndoa mara moja kwa wiki, mara moja kwa siku mbili, mara moja kwa siku tatu, matumizi ya Star Anise kwa muda wa siku 7 yanaweza kukupelekea kuwa muwezaji wa kutumika kwenye tendo la ndoa kwa zaidi ya mara moja katika kila usiku mmoja, na unaweza kulirudia tendo la ndoa hata zaidi ya mara moja katika kila siku ndani ya siku 7 mfululizo, ili mradi tu kwamba umeitumia Star Anise vizuri, mafuta haya umeyatumia vizuri, yatakwenda kuleta maajabu makubwa katika mwili wako na yatakwenda kutengeneza hamu ya tendo la ndoa vizuri na kuwezesha misuli inayousaidia uume kuweza kufanya reaction ama kureact ili iweze kuwa stimulation vizuri na kupata hamasa ya kulirudia tendo mara kwa mara. Unapotumia mafuta ya Star Anise yanakwenda kuondoa maradhi ya kukuzuia kulirudia tendo la ndoa, ya kuondosha hamu ya tendo, ya kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, na hivyo kukuwezesha kupata hamu ya tendo la ndoa na kuweza kurudia tendo la ndoa usiku mmoja zaidi ya mara moja. Mpenzi mtazamaji wangu, hizi ni faida tano za mafuta ya Star Anise ambayo tunatarajia kuyazindua mwezi wa 11 mwaka huu 2021 kwa mara ya kwanza katika vituo vyetu vilivyopo katika jiji la Dar es Salaam, kinachopatikana katika eneo la Ilala Bungoni, kituo chetu kilichopo Dodoma kinachopatikana eneo la Maili mbili, kinachopatikana katika eneo la kinachopatikana Dodoma mjini karibu na msikiti mkuu wa Gaddafi Dodoma mjini, na pamoja katika kituo chetu cha Tabora kinachopatikana manispaa ya Tabora pale katika Madrasati Watania iliyopo mtaa wa Usagara katika kata ya Tambukareli katika karibu kabisa na gereji ya Mtoto Gema kwa hapa Tabora. Nachopenda kukuambia tu msikizaji wangu na mtazamaji wangu, mafuta Star Anise yana maajabu mengi. Kadiri muda na siku zitakavyokwenda, tutaendelea kukupa faida za mafuta Star Anise yanavyoweza kufanya kazi katika mwili wako kabla hayajachanganywa na Starfish ambayo ni dawa ya pili utakayoitumia katika kipindi hiki. Ni uzinduzi wa dawa mbili, Star Anise na Starfish, ambazo zinakwenda kukupa matokeo chanya katika maisha yako ya kila siku juu ya maradhi, shida na matatizo ya namna mbalimbali. Tukutane katika kipindi kijacho. Wabillahi.